Kwanza poleni, lakini vile vile nimefurahishwa sana na ujio wenu na niwapongeze kwa kazi nzuri mnaofanya, maana naonekana hii kazi sio masiara, itabidi na mimi nifanye kitu hapa. Media zinaona kama zinalipa sana, mbona watu wanaongezeka sana jamani sasa hivi, eh? Mambo mazuri, hichi ndio kitu ambacho kinahitajika. So yeah, la msingi ni nimewaitia hapa, nina mambo lazima mjue muhimu sana. Nilisema kwamba nitatoa album. Album yangu imekamilika, lakini maswali, kwa nini kila siku ana postpone date? Kwa nini haijatoka mpaka leo? Iko tayari, lakini sasa nataka watu wajue album nilifanya ni Pan Africa album. Ni Pan Africa album ambayo nimeshirikisha wasanii international kutoka Afrika. Lazima watu waelewe kwa sababu gani nimefanya Pan Africa album. Pan Africa album nimeifanya kutokana na malalamiko mengi ya mfans wangu na in general muziki wangu nilikuwa sifanyi collaboration, lakini nimeamua kufanya safari hii kwa kuwaonyesha kwamba nimesikia kelele zao na kwa mapenzi na kuwaheshimisha juu yake, nikasema wacha nifanye tu album kabisa ili watu waweze kusikiza featuring tofauti tofauti humo ndani, collaborations zilizofanyika humo ndani, kama nilivyokuwa nimeanza kwa moto kama mlivyokuwa mnasema bumper to bumper. Yeah, hilo lilikuwa muhimu sana kujali hisia na matakwa ya fans, na mimi mwenyewe pia nimeliona lina umuhimu sana kutokana na ku exchange culture ni kitu cha msingi sana unapofanya collaboration na mtu mwingine. Kwa hiyo vile vile muziki wetu unatambulika sasa hivi, vile vile wanakuwa very excited kushirikiana nao, na kwa sababu vile vile unajua unapofanya kazi na msanii kutoka nchi nyingine, yeye mwenyewe ana hamu na shauku ya kutanua muziki wake katika nchi yetu. Hilo kwangu pia lilikuwa rahisi pia kuwaomba na kuwataka kuweza kufanya kunisaidia katika kumaliza albamu yangu hii ya Pan Africa album. Jina bado sijatoa, that's why nilikuwa naweka challenge ya kuguess katika mitandao ya kijamii, watu waweze kuguess kitu gani ambacho, jina gani ambalo naweza nikaita album yangu kutokana na hadhi na jinsi walivyosikia baadhi ya nyimbo zilizotoka, personality yangu, mimi ni mtu wa aina gani, je, nina uwezo wa kutoa album ya aina gani, na ukubwa labda nilionao katika utoaji wa album. Unajua album inamtambulisha msanii, album inamtambulisha msanii ni sawa sana kukaa na mtu ambaye humjui ukaishi naye miezi 6 utakuwa ushamjua tayari. Kwa album ina nyimbo nyingi, utajua kabisa huyu mtu ana talent au hana, au anabahatishaga bahatishana. Kwa album ndio utajua rank ya msanii iko vipi, album yake nzuri, anaimba vizuri, je, nyimbo hii inafanana na ile ya mwanzo? Album hiyo inamdefine msanii vile anavyotakiwa kuwa. Ndio maana nimetaka tu niwakumbushe tena nifanye album, maana nilikuwa na album mbili toka katika maisha yangu yote ya muziki, zingine nilikuwa nikiuza single, nikasema basi wacheni niwatolee album ya tatu. Yeah. So kuna hilo ambalo nilikuwa nataka niwajuze. Vile vile nashirikiana na Ziki Media. Ziki Media. Kings Music inashirikiana na Ziki Media kufanya album katika kwa sasa hivi. Kwa hivyo msije mkashangaa kwa sababu gani Ziki anaapia katika kila nyimbo ya Alikiba na nini na nini, hapana. Ziki walitaka kufanya kazi na mimi, lakini tukaja na idea ya kufanya album. Tukasema basi sawa, tufanye album, itakuwa mzuka zaidi. Yeah, kwa hivyo Ziki tunashirikiana, ndio maana unapoona Kings Music Ziki iko pembeni, basi ujue tuko pamoja, tuna collaborate, ni partnership. Ni partnership ambayo tuliingia kufanya nao kazi ya album ya Alikiba. So yeah.
Ninong'oneze mzee. Wewe sikia nikwambie kitu. Nataka niwaambie sijachagua katika zile challenge majina ni mengi, kuna watu wengi walikuwa wananitumia hii kwa mapenzi yao. Unajua unapokuwa na fans na watu wanakutakia heri na wengine wanataka kuparticipate katika ndoto zako, kushirikiana na wewe katika kile unachokifanya, ni lazima kila mtu atatoa mchango wake wa kweli. Kuna walikuwa wakifanya masihara katika kuchagua jina, lakini nimepokea majina mengi sana. Mengine nimeyapenda mpaka muda mwingine nikasema kwa nini sijachagua hili jina. Umeelewa? Lakini sasa huwezi kupenda yote. Mimi kwanza kabla sijataja jina la album ambayo nimeichagua, before ningeomba kuna media ngapi hapa sasa hivi? Ni count media?
Ziko nyingi sana.
Kweli.
Ziko nyingi sana.
Labda kuna mtu ambaye anaweza akawa amekuwa amebahatika kutaja the exact name ya jina la nani la album. Mimi nitatoa zawadi kati ya hizi media zilizokuwepo hapa. Kuna mtu anaweza akawa anajua ni album itakuwa inaitwa jina gani kati ya nyinyi? Hamna hata mmoja. Hakuna atakayegesa hata mmoja.
Wa kujaribu.
Kuna mtu ambaye atajaribu?
Sasa kumpatia mic yule pale.
Tunapiga bonge moja la interview exclusive. Umeona sasa mmeanza kufikiria fikiria eh? Napenda content jamani. Eh? Hiyo ndio faida ya kuwa na nini? Journalist. Ah, twende. Jina unaitwa nani na
Naitwa Dauda kutoka Siri Classic TV.
Siri? Siri.
Siri Classic. Siri kama siri.
Oh, Siri, okay.
Nafikiri.
Unafikiria unajibu?
Alikiba hivyo hivyo.
Eh?
Alikiba.
Guys. Ile albamu yangu iliyopita ilikuwa inaitwa
Alikiba for real.
Alikiba for real. Basi sasa hii niite Alikiba basi, hata kwa najikubali sana. Thank you for, asante sana kwa kujaribu. Na nataka nipokee simu kama tano hivi za kutoka kwa media. Kwa sababu gani? Nataka kushare na nyinyi pia kwa sababu nawaheshimu sana. Ndio maana nataka nishare na nyinyi. Ukiachana na fans, naziheshimu sana media.
Ehe.
Mwingine?
Naitwa Derek. Naitwa Derek, natokea Nyota. Mimi nafikiri itakuwa The Only One King.
The?
The Only One King.
Wow. Mwingine?
Sawa, tumpe mdada naye kule, kuna mdada pale.
Okay, naitwa Wati. Album nadhani itaitwa King Kiba kutokana na matukio yafuatayo. Moja, kupitia page ya King Music wamekuwa wakiweka hashtag ya King Kiba na kurelate album zilizopita, lakini vile vile umekuwa ukiandika sana concerning King Kiba, lakini pia hii imeapia kwa Tommy Flavour, pia amekuwa akiweka hashtag ya jina la album yake. Ndio maana na mimi nimechukua hiyo King Kiba.
Kwanza za kujibu katika hiyo. Hashtag ya King Kiba mimi nachukulia hashtag ujue ina save vitu vyako. Hashtag ni inaenda mbali sana. Uki create your own hashtag, hashtag ni kitu cha msingi sana kwa sababu una save vitu vyako kama unavyo save, yani ukiwa na hashtag yako vitu vyako havipotei. Kwa hiyo hashtag yangu inanisaidia mimi ku save vitu vyangu, hata kile kitu ambacho nilicho support. Ndio maana naandika supported by Alikiba, yani kwamba hichi nilisupport mimi. Kwa hashtag huwa haipotei, lazima utaipata. Na hiyo hashtag nimeweza kutumia muda mrefu sana. Kwa hivyo katika upande wa jina King Kiba, ndugu yangu, itakuwa kama umefeli fulani.
Sawa, hapo kuna wengine?
Yes.
Ehe.
Yeah, kwa majina naitwa Haris Jalufu, natokea Extra Media. Kwangu mimi naweza nikaguess kwamba albamu ya sasa hivi kutokana na wakati sahihi ambao Alikiba kama yeye ameweza kutushow kwamba yeye ni king, basi nahisi inaweza ikaitwa Revolution of King.
Yes, umejaribu. Revolution of Kings. Umejaribu sana mzee, safi sana. Safi sana. Bado simu mbili. Bado simu mbili mheshimiwa. Huyu
Okay, tumpe mdada tena pale.
Album ya Alikiba, Revolution of Kings. Revolution. Nice.
Kiwasha.
Tutaongea. Rasta.
Naitwa Florida Edgar Raymond, natokea Mlimani TV.
Mlimani TV.
Mimi ya Mlimani TV Dizi. Mimi jina ambalo nimeguess ni Only King. Only One King. Something like that.
It is something like that. Kwanza kabisa hauna uhakika kwanza. La pili umeambiwa, nimemsikia jamaa anakwambia. Alafu huyu jamaa anayekwambia pia naye hana uhakika. Yaani uhakika tu ndio hakuna. Okay, wa mwisho. Nani ana uhakika? Huyo wa mwisho.
Okay, naitwa Skylove na jina ambalo nimeliwaza mimi ni Unstoppable na sababu ni hii hapa hii.
Ehe.
Okay, sababu yangu ni hii hapa, kulingana na generation ya since umeanza mziki na watu ulioanza nao na upo mpaka sasa hivi na unaendelea kufanya vitu ambavyo wasanii wa sasa wanavifanya na unavifanya zaidi na umebaki katika renki yako na ukapewa jina la King. That's why nikasuggest ingeitwa Unstoppable.
Okay.
Nakushukuru sana. Nakushukuru sana. Ina make sense. Na vile vile I'll take it as a compliment. Ila kuna
Mimi nafikiri kabla huja.
Kwa hiyo muziki anapiga kibarua doa.
Okay. Tuko tayari. Moja, mbili, tatu. Wow. Waliopatia jina album inaitwa Only One King. Yeah, Alikiba ungekaa hapa tupate picha. Yes.
Hapo hapo kaka.
Yeah. Okay, baada ya picha ya Alikiba pia tutapata picha kutoka kwa mwakilishi kutoka COSOTA, atasogea karibu pia. Yeah, sogea tupate picha pamoja kwa sababu uzuri Alikiba anashirikiana vizuri.